Salum Abdallah Try Again ameachwa ndani ya Simba Sports Club na mwekezaji wa heshima Rais wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez is back again ndani ya Simba Sports Club. Aliwahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club akiwa kama mkurugenzi mtendaji kwa maana CEO, na Simba ikavuna mafanikio, na sasa amerejea kama mjumbe ndani ya bodi akiteuliwa kwa upande wa mwekezaji na Mohamed Dewji Mo ambaye amejitosa yeye na kuachia nafasi hiyo. Mwekezaji na rais wa Simba Sports Club ametoa taarifa ambayo ametangaza kuachia nafasi wenyekiti wa bodi ya klabu hiyo kutokana na majukumu mengi aliyonayo, na hivyo amemteua Crescentus Magori kushika nafasi hiyo. Mo amesema ataendelea kuwa mwekezaji na rais wa Simba Sports Club kwa mamlaka aliyopewa chini ya katiba na kanuni za kampuni ya Mema Mats ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41. Rais wa klabu anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo haki ya kuteua viongozi wa bodi. Kwa kutumia mamlaka hayo, Mohamed Dewji ametangaza kumteua ndugu Crescentus Magori kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Aidha, Rais Mo Dewji ametangaza pia uteuzi wa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji ambao ni Barbara Gonzalez, Hussein Kita, Azim Dewji, Rashid Shangazi, Swedi Mkwabi na Zuri Chando, huyo akiwa ni mjumbe wa bodi, lakini pia George Ruhango naye akiwa miongoni mwa wajumbe ambao wameteuliwa na Mohamed Dewji Mo. Furaha kubwa ni mashabiki wa Simba, amerejea Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez aliwahi kuiongoza Simba Sports Club akiwa mkurugenzi mtendaji, lakini pia taarifa ambazo wengi huenda wakafurahia ama wasifurahie ni Salum Abdallah Try Again akitupwa nje na Simba Sports Club kumtangaza Crescentus Magori kushika nafasi ya mwenyekiti kwa upande wa mwekezaji. Mo ameamua kuachana na Salum Abdallah Try Again na kumtangaza Crescentus Magori. Wacha tuone Simba ya mafanikio imefika. Huu ni wakati wa mnyama kurejesha ufalme. Kumbuka amerejea mwanadada mashuhuri kweli kweli Barbara Gonzalez ndani ya Simba Sports Club.